Huyu baba ameshafiwa na mkewe, akabaki na binti mmoja. Akiwa anaongea na binti wake, binti alikuwa ni mchaka mpiga uchawi. Baba leo kipi kinaendelea? Binti anamwangalia baba yake, baba anaanza kusikia kizunguzungu. Vipi dadi? Vipi? Hakuna chochote, hakuna shida. Sasa unataka nini binti wangu? Mi nataka kama inavyowezekana nikuletee simu yako alafu unitumie zile pesa zote ziko kwenye akaunti yako alafu mimi ndio nizimanaje. Baba pale akakubali, mtoto wangu, ebenda ukaniletee simu alafu ndio nikutumie hizo pesa zenye unataka. Baba ameshapigwa kimbola pale pale, hajui hapo wapi, anahangaika pale. Mara ghafla kuna katoto kakaja kakafika hapa kasema, dadi, kanampiga kimbora kimoja. Wewe kuwa makini, unaibiwa pesa zote. Baba si akasikia akasema, vipi? Kamesemaje? Naibiwa? Mara hiyo sasa binti akarudi akasema, dadi, nimeshaleta simu ndio hiyo, mimi nitumie hiyo pesa. Baba kamwangalia, vipi? Nikutumie pesa kivipi? Hey, dadi, si umesema utanitumia pesa zenye ziko kwa akaunti yako zote? Kasema, wewe mwanafunzi. Ndio maana siku hizi uendi shule. Wewe pumbafu ama nini? Unataka mimi babako nikupe pesa zangu? Kumbuka kufinya neno subscribe, share, like and comment. Baba anasema, we vitoto vya 2000, mbona mwakwangu habaya hivi? Mimi nimetafuta pesa kwa ajili ya kukulipia shule, nikafanya kila kitu unataka tu nikupe pesa za bure. Siende shule nikulipie school fees. Mbona umebadilika siku hizi? Alafu sasa ukae nikusimulie hii movie. Movie inaanzia hapa njiani. Huyo binti anampeleka kaka yake hospitali, lakini shida yenye ako nayo si shida ya kupeleka hospitali, ni shida ya kutafuta waganga. Kuna kabinti kadogo kalikuwa kanauza matunda pale. Kanauliza, vipi, kipi kimetokea? Kakaweka mikono juu mara ya kwanza, giza likatokea, kakamupiga kimbora pale pale. Baba alikuwa anaumwa sana, lakini akaamuka. Kimekuwaje sasa? Mbona nimepona? Hapa ni wapi nilipo? Hapa ni wapi nilipo? Alikuwa amebadilika kuwa chizi, lakini haka katoto kameshafanya dawa pale, kakamtengeneza kawa sawa. Akawekea pale matunda alafu akaondoka zake. Haka katoto kadogo usikasahau, maana haka ndio kanaiongoza hii movie hadi iishe. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Upande wa pili tunakutana na binti hapa anatembea, sijui anaitwa nani, lakini mbele ya movie tutajua. Anakutana na jamaa fulani hapa, kamwangalia kwa macho mabaya sana. Wanaangaliana, alafu akamupisha kapita. Lakini ni kama kuna kitu. Upande wa pili tunakutana na haka kabinti. Kamefika pale kwa kibanda kanauzia matunda. Kanasema matunda 20, matunda 20. Kuna baba katoka ndani la gari na kuja hapa karibu na haka katoto akasema, unauza pesa ngapi? Hey, maine ni 20. Hapo sasa baba akasema niwekee ya 100. Katoto kanaharakisha haraka haraka kapata hii pesa, lakini baba kuna vile anakaangalia sana akasema, haka katoto kadogo sasa kanaanza hii biashara, katapata pesa kweli? Baba akakalipa 1000 akasema chukua hii pesa. Akasema dadi. Mara ghafla kakaanguka chini. Baba alianza kupagaa sana akasema, vipi mtoto? Baba akiwa anakasogea akiwa anakaangalia anataka tu kukaamsha, katoto kakaamuka akasema, hapana dadi, usitoke hapa. Baba baada ya kusikia hii ujumbe sasa kasimama kakaangalia katoto, vipi? Mtoto niambie, mimi nataka nitoke niende. Katoto kanasema hapana dadi, najua wewe unajiandaa safari kesho, lakini usiende kwenye hiyo safari maana utakutana na kitu kibaya sana. Kama unasisitiza kwenda kwa hiyo safari, wewe tafuta tu magesho uende nazo kwa ajili ya ulinzi. Lakini ukifika huko kuna kitu kitakukuta hakitakuwa kizuri hata kidogo. Baba kaangalia katoto akasema, vipi mtoto, itakuwaje? Wewe usiende hivyo, tafuta jeshi uende nayo. Hapo sasa baba ikabidi aondoke pale. Katoto kanaenda na biashara ya kuuza matunda pale pale. Upande wa pili tunakuja tukakutana na huyu mtoto akasimama hapa akasema, mimi naomba nipate nguvu zaidi, maana hii mission niko nayo ni ngumu sana. Kama inavyowezekana mnipatie nguvu zingine, maana nashindwa kila wakati. Kukakuja wakakutana naye sasa kitoka kuomba mizimu pale. Anakutana na haka katoto. Kama ulivyoona haka katoto kanaanguka, kakisimama kanakuja na ujumbe. Binti amefika hapa na akaangalia sana. Katoto kakamwangalia sana. Lakini binti ni kama tu ana doubt. Ana doubt nini hapa? Anaangalia kaka katoto kakaangalia sana, ni kama kako na nguvu za ajabu. Katoto kanaangalia, wanaangaliana vibaya sana, itakuwaje? Ikisha anaendea safari yake. Upande wa pili hapa nyumbani tunakutana na baba. Vipi? Kale katoto kamesema nisiende kwenye safari yangu. Na ile safari iko na maokoto makubwa sana. Mimi nikae hapa tu nisiende. Mara ghafla baba akaona kuna binti anaingia nyumbani kwake. Huyu binti ndiye ametoka kuongea na mizimu. Anaingia bila kusalimia baba, akasema vipi sasa? Unaingia tu kama unaingia kwenu. Hapa ni kwenu ama ni kwako? Anasema hapana, mimi nilikuwa namtafuta Amanda. Amanda sasa ni mtoto wa huyu baba.
Ameingia baba kafikira akasema vipi eh? Hiyo ikaisha. Siku nyingine baba kana anaongea anasema akasema naomba kama inawezekana kuna sehemu nataka tu niende saa hii, naomba tu muje mkuje sasa na masiraha zenu, alafu ndio tuone kipi kitanitokea, maana nahisi kuna kitu kitatokea pale pale nikaenda kuchukua ile pesa. Kumbe baba ile sehemu alikuwa anataka kuenda tu, anaenda kuichukua pesa. Hapo wakamkubali, ikabidi aende na vijana. Sasa akafika baba, kuna eneo amenunua. Akimaliza kununua anageuka tu aende nyumbani. Mwamba akasema simama, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana nipate pesa zako, lakini ile eneo siwezi kukuuzia. Hiyo pesa na ila, alafu sasa na hiyo eneo itakuwa yangu. Mimi nakuanga hivyo, usione vibaya. Baba akasema sasa nimekukosea nini? Maana baba aliambia asikuje mwenyewe, alikuja na washikaji. Wakajitokeza pale. Huyu mwamba akamweka ndani ya gari. Ingia ndani ya gari. Wewe unataka kumfanya nini boss? Ilikuwa ni ngumu sana. Wakaingia ndani la gari. Boss akaingia ndani la gari. Mara ghafla gari likaondoka. Hapo hapo upande wa pili baba karudi pale kwa kale katoto kalimupa ile ujumbe. Kalikuwa kanamwambia wewe usiende wewe mwenyewe. Tafuta sasa watu wengine muende pamoja kwa ajili ya ulinzi. Baba anamuuliza mtoto vipi? Nani akakwambia kwa kuna mtu anataka kunifanyia vibaya? Akasema hapana. Mimi niko na kauwezo tu kakitoka hivi mimi naambia mtu ati utakutana na haya mabaya sana ama mazuri. Mimi niko hivyo tu, mimi sio nabii. Ikiisha baba akaondoka pale bila kusema chochote. Pande ya pili baba alikuwa anaenda kwenye kazi zake, lakini kufika kwenye mazingira gari likazingua vibaya sana. Baba anaangalia shida haoni yoyote. Mara ghafla akaita simu, kuna wajamaa wametokea pale wakasema unafanya nini hapa boss? Unafanya nini? Unaweza leta pesa ama tukumalize? Akasema wewe mnanimaliza kwa nini? Mnanimaliza mimi nimekosea nini? Akasema hapana. Uko na pesa ama tukumalize? Baba akabembeleza akasema mimi sina pesa lakini naomba kama inawezekana mniache. Ghafla kuna jamaa katokea pale akasema we, mnajua huyu sasa ni anko wangu. Mnataka kumaliza kivipi? Mtoke hapa muende. Huyu mwamba kaokoa baba yake sasa, sio baba yake, sio anko wake. Ni mtu kawaida tu. Kasema vipi? Kasema baba, hapa ni kubaya sana. Walikuwa wanataka kukuibia. Hii sehemu ni mbaya sana, siku nyingine usipitie kwenye hii sehemu. Kasema acha nikusaidia alafu gari lako liondoke. Mwamba sasa akamsaidia, gari likawa lizima sana. Baba kaingia ndani ya gari, gari likaondoka. Upande wa pili sasa, baba karudi pale kwa kale kalembo. Kasema sasa binti, mimi naona kama inawezekana mimi nikupeleke nyumbani. Kakasema hapana baba, wacha mimi nikuuzie matunda alafu uondoke, mimi siwezi kuja nyumbani. Kumbe yule aliyesaidia sasa baba kutengeneza gari, huyo ni sister yake, wanauza matunda pamoja. Upande wa pili tunakutana sasa na Amanda. Alikuwa anaongea na rafiki yake akasema, mimi kuna kitu nataka tufanye. Kitu gani bwana? Mimi kuna video nataka nitengeneze alafu niwe naweka kwenye TikTok alafu nipate pesa. Hapo nitakusaidia. Muda sio mrefu. Wakaanza kurekodi mavideo pale pale. Hebu geuka. Baba kaja akasema, Amanda, kazi gani unafanya? Vipi sasa? Amanda, unisiki? Amanda sasa akageuka nyuma. Baba akamwangalia akasema, siku hizi umegoma kuenda shule, eti unataka kurekodi tu. Watoto wa 2000 wamebadilika kwa baba kwa nini? Mimi nakulipia kila kitu, nakulipia school fees, nakulipia chakula shule, lakini hutaki kuenda. Baba akamfokea mwanae pale pale hadi shoga ya mwanae akawa anasema wacha mimi niondoke. Baba karudi pale kwa kale katoto kununua matunda tena. Lakini baba akiwa anaongea akasema, lakini binti, mimi nataka kama inawezekana nikupeleke nyumbani. Haitakuwa sawa. Binti akasema hapana baba, niache mimi nibaki hapa sasa niwe natafuta pesa. Kabinti kakapewa pesa pale. Vyema, kama umeshafinya neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Hapa Amanda kaa anaongea sasa na shoga yake. Baba anaingia kwa hasira haraka haraka. Hataki kuongea maana naona tu mtoto wake ni kama amezingua kwenda shule siku hizi, ni kama baba hasemi chochote. Akisema tu mtoto anamupanda sana, akasema hey, daddy nyamanza, mimi narekodi. Pande wa pili yule sasa kaka anaingia akiwa na sister yake. Tunakumbuka kwamba kwa sasa yule alimsaidia baba kwenye sehemu nzito sana. Amanda akasimama, shoga yake akasimama, vipi? Mnakuja hapa kufanya nini? Mmekuja hapa kufanya nini? Baba sasa akatoka nje akasema, we mnasimamisha watoto kuingia kwa nini? Hapa ni kwenu ama ni kwangu? Hapa ni kwako baba, lakini sitaki tu waingie hapa nyumbani. Wanaingia aje? Kumbe sasa ni watoto wako ama ni nini? Akasema hapana, hizi ni marafiki zangu. Amanda kabishana pale, akaanza kuwapiga, kawapiga vibaya sana. Baba anaangalia, hataki kusema chochote. Katoto kadogo anataka kuingia nyumbani, lakini Amanda akawa mkali sana, toka hapa uende. Hapa ni kwa baba yako, toka hapa uende. Kaka kasema acha tuondoke basi. Kaka kachukua kale katoto alafu akaondoka. Baba anaangalia, vipi? He, binti amezingua. Pande ya pili baba kakasirika sana kuingia nyumbani. Lakini Amanda kana anaongea na shoga akasema hapana, usikubali wale watoto waingie hapa, maana wakiingia, he, babako hatakusaidia chochote, atawapeleka shule.
Upande wa pili tunamkuta sasa yule kaka akakutana sasa na Amanda. Kasema kwa nini? Unataka nini? Unataka nini nyumbani kwetu? Kama inavyowezekana nisikuone nyumbani kwetu. Hiyo ikaisha. Baba ikabidi sasa ongee na mwana akasema vipi? Naona siku hizi umebadilika. Hutaki kuenda shule. Niende shule kufanya nini baba? Niende shule kufanya nini? Watajiri wote wa duniani wameenda shule. Akanuna pale tu na kusimama haraka haraka. Amekuja hapa. Kumbe mtoto ni mchawi. Anaita mizimu. Kasema nataka nguvu maana baba naona nataka kunishinda. Kwa nini mtoto amekubali? Akachukua majukumu sasa za kumtesa baba yake kutokana na mizimu. Upande wa pili kumbe kuna site ilikuwa inajengwa pale. Kuna mjengo haujakamilika pale. Kuna fundi akaanguka kutoka juu hadi chini, anabebwa. Mtoto anaendelea tu na kutafuta nguvu za mizimu pale, ongezea aone kama baba yake anaweza mutimua pale nyumbani. Baba anaongea, vipi? Kipi kimetokea? Kuna fundi ameanguka kutoka juu hadi chini, ni kama tu amekufa. Amekufa. Wacha nije alafu nione. Upande wa pili baba si akaondoka. Hapa Amanda kama amepata nafasi ya kufanya kinacho anataka hapa nyumbani. Anamuita shoga yake, wanaongea, vipi? Mimi nilikuwa naona tu wale wa jamaa baba yako alileta ile siku ni wabaya sana. Hawajajua kitu. Kugeuka wanaona baba amekuja akiwa na wale watoto. Amanda anakaa mkali sana. Kumbuka kwamba kwa ameongezewa nguvu pale kwenye mizimu. Anasema dada, haiwezekani. Huwezi kuwaweka humu ndani. Baba kasema mimi ni mwanaume. Hapa ni kwangu sio kwako. Amanda, unapaswa kunyamaza ama nikupige. Amanda kaona ni vibaya sasa kanyamanza. Lakini shogaka akasema we, umekubali waingie? Ilikuwa asubuhi sasa. Baba anatoka nje anamkuta yule mtoto mdogo sana anafagia pale. Baba kuangalia akaona ni safi sana akasema, "Eh, mtoto, kuja nikupe pesa uende ukanunue mandazi maana umefanya kitu cha ajabu sana. Umefanya kitu muhimu sana kuliko Amanda anashinda hapa na rekodi rekodi video hivi sijui havina maana." Mara ghafla Amanda kawa anasikia akasema, "Dadi umesema nini? Umeanza kupeana hizi pesa za bulebule hivi. Huyu ni mwanao. Huyu ni mwanao. Mimi mwanao huwezi kunipatia pesa." Baba naondoka. Amanda namuuliza sasa vipi? Anakupa pesa wewe hapa ni mfanyakazi. Chakula unalipia, nyumba unalipia. Wacha nikuje mimi nikuonyeshe, tutashangaa mimi ni nani. Ikabidi Amanda amuite sasa rafiki yake aanze kumsimulia kipi kimetokea. Siku hizi baba ni kama anapeana pesa za bure. Ameanza kupeana pesa kwa hivi vitoto alileta jana. Shoga akasema wewe haiwezekani. Wanapewa pesa wewe hujapewa chochote. Huna simu mzuri ya kurekodi sasa video, huna chochote, huna nini, huna gari. Babako ako na pesa na tupa tupa tu kanapea watoto hujui sasa walizaliwa na nani. Sasa tufanye nini? Inabidi babako muibie zile pesa zote. Alafu akiona yeye ni maskini, itakuwa ni ngumu sasa kupeana pesa za bure bure ovyo ovyo. Upande wa pili mwamba sasa anasogea mezani, anataka akale maana ako na njaa kinoma, lakini anakumbuka kwamba kwa sister yake kabla kukula sasa wanaomba, akasema sasa uko wapi? Mimi nataka uje ukaombe mimi nikale. Mara ghafla Amanda si akafika akasema, mbona hutaki kukula chakula, shida gani? Akasema hakuna shida. Amanda sasa anawachungulia pale pale ni kama kuna kitu. Hapo sasa akaanza kupiga uchawi kwenye chakula. Ilikuwa ni ngumu sana. Kasista kakaingia, Amanda akaondoka. Alafu akasema oga mikono alafu ukale. Akaoga mikono pale pale. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare na kulike. Akiwa anataka kukala akasema hapana wewe. Tangulia Mungu mbele alafu tuombe ndio tuone kama hii chakula itakuwa safi. Si wakaomba, ile mizimu ikatoka. Amanda akakuja mara ya pili akaona sasa kale kasista kadogo kanaosha nguo pale pale, akana shida yoyote. Hakaumi tumboni, kichwa haikaumi kasa. Sasa haka si nimekologa. Mbona sasa akajafa? Kasema Amanda, najua kila kitu nafanya. Mimi naangalia kila kitu nafanya. Wewe ni mdogo sana, huna nguvu hata kidogo. Ati mimi sina nguvu. Mara ghafla kaona sasa na kaka yake. Akaona bado wapo uhai. Ikabidi amuite sasa yule shoga yake akasema, vipi ile dawa haijafanya kazi? Pande ya pili tunakutana na baba anaongea akasema, kwa kweli mimi sikuwa naamini kuwa kile kitu liniambia tu kilikuwa kinataka kutokea, ningekufa bila wewe. Amanda sasa akaja akasema, baba daddy, unaongea na yeye sasa unamwamini sana, mimi unijali mtoto wako kwa nini? Ilikuwa ni ngumu sana. Amanda akakasirika akarudi pale kwenye mizimu. Akawa anaongea na mizimu, vipi? Naona nguvu mnanipa ni kama tu ni ndogo sana kwa kale katoto, siwezi pambana. Kuna katoto kameingia kabaya sana. Upande wa pili sasa mwamba akiwa anatembea. Amefika hapa akakutana na Amanda. Umetoka nyumbani saa ngapi? Mimi si nilikuwa nyumbani sasa nikaona nyumbani. Shoga akasema hapana, kuna kitu tutakufanyia wewe. Utashangaa. Wakampiga kimbora pale, wanamupiga kimbora. Kumbuka ya kwamba kuwa sasa huyu kaka hana nguvu yoyote sasa ya kujisaidia hapa. Lakini akaanguka chini. Akianguka wakaona ni kama amemaliza, akasema Amanda, kama inawezekana tuondoke. Huyu naye ameisha.
Alafu tena tupambane na kale katoto kadogo. Wakaondoka pale pale. Jamaa anaanguka hapa chini. Kumbe kale katoto kana nguvu sasa, kamesikia kuna ujumbe nasema sasa kaka yako amefariki. Kanakuja haraka haraka hadi hapa. Kakaona kweli sasa kaka yake ana matatizo. Kanaweka mikono juu mara moja, jiza likatokea pale. Alafu akalusha sasa kimbola pale kwenye kaka yake. Kaka kidogo tu anakoa mara moja, alafu akapona. Kaka ajui ni wapi alipo, anaamuka akasema, hapa ni wapi nilipo? Hapa ni wapi nilipo? Niambie, hapa ni wapi nilipo? Kasema kaka, toka hapa tuende. Maadui zilikuwa zinataka kukumaliza, lakini Mungu akakusaidia siku ya leo. Wanaamini kuwa kaka amekufa. Wamefika hapa nyumbani kuangalia sasa, ikawa wanasema tumemumaliza yule, achana naye. Haka katoto kadogo sasa tutakamaliza siku ya leo. Wewe usijali, mimi nitakuonyesha vile tutafanya. Kuangalia sasa huyu si yule kaka sasa si ni yule kaka haka katoto kako na nguvu basi kinoma, yani nakwambia kako na nguvu. Sasa Amanda, tulikuwa tumemumaliza. Amanda alianza kufikiria sana, katoto kakaja kakasema, Amanda, najua kila siku unitakii mema, lakini mimi niko hapa kwa ajili ya kuokoa baba yako. Hautamfanya chochote. Najua tu kuna kitu nataka humu nyumbani. Mama yako alifariki, lakini utaki kuishi na babako kwa amani, lakini mimi tutapambana. Uende niende, lakini mimi sitatoka hapa bila kufanya mpango wangu. Amanda akageuka, mpango gani uko nayo hapa? Hapa kwa baba yako? Kasema hapana, sio kwa baba yangu. Ilikuwa ni ngumu sana. Amanda kaanza kuongea pale na babake akasema, "Daddy, mimi naomba kama inavyowezekana sasa wafukuza watoke hapa kwa hii nyumba, maana wananisumbua sana. Wamekuibia pesa kwenye bagi lao, nimeona wakiwa wanaweka pesa." Ikabidi mwamba tumwe bage pale, alafu baba aanze kumkagua angalie kama kuna kitu kimo humu ndani. Lakini baba anaangalia akaangalia akasema, sasa Amanda, ulikuwa unasema wameniibia pesa, pesa zipo wapi? Ilikuwa ni ngumu sana. Kasema Amanda, zipo wapi? Hapo Amanda kajionea aibu sana, kasema sasa baba wanakuibia, mimi naomba kama inawezekana watoke hapa waende kwao, maana siwataki hapa nyumbani. Baba kasema nyamanza. Unanunua chakula? Hapana. Unanunua stima? Hapana. Unanunua maji hapa? Hapana. Ikabidi baba asimame atoke pale, maana kaona Amanda sasa ni mwongo sana, ilikuwa anaongopa pale tu wanaiba pesa alafu aondoke nazo. Kumbe sasa yule binti ameingia nyumbani akachukua pesa akiwa na Amanda akaziweka ndani ya bagi, ndio sasa wafanye uongo, alafu ndio wao wafukuze kutoka hapa kwa hii nyumba, alafu ndio Amanda afikie tageti yake. Lakini ilikuwa ni ngumu sana. Amanda nakafukia katoto sana. Upande wa pili Amanda akaondoka akaenda kutafuta mshikaji, akamwambia mimi naomba kama inawezekana kale katoto na yule kaka wamalize bwana, alafu pesa kitu gani kwangu, alafu kuja nikupe pesa. Sikiliza huo mchongo. Ng'amba akasema yes, ni pesa, wacha nisimame alafu nimumalize pale pale, alafu niende pesa zangu. Mara ghafla katoto kakapita hapa kwenye malengo. Ng'amba akasema simama hapo nikuongeleshe. Uniongeleshe nini sasa? Unataka kuniongelesha nini mimi? Katoto kanarudi nyuma. Ng'amba kitaka kukapiga, kanampiga kimbora kanaanguka chini pale. Ng'amba ndiye ameanguka chini. Kasema vipi sasa? Mimi niache. Katoto kanasepa zako pale haraka haraka. Ng'amba anajipiga mwenyewe. Angalia sasa kipi kimetokea. Ng'amba anaanza kujilaumu akasema, mimi najipiga mwenyewe. Kumbe sasa hapa nyumbani wanasherehekea wakasema, yule jamaa mimi namuamini sana. Atamumaliza yule. Hana michezo miwili, mchezo mmoja tu anamaliza kazi. Kuangalia sasa kaona kale katoto kamerudi. Kameingia nyumbani. Sasa vipi? Hajakakuta. Ng'amba sasa ikabidi waende kumtafuta amuulize vipi sasa? Hujampata yule mtoto? Kasema hapana. Mimi nimepigwa vibaya, yule mtoto ako na nguvu za ajabu. Nimefika tu akanipiga kimbora kidogo tu nikaanguka chini. Angenipiga cha pili ningeukata moto. Naomba tu niondoke hapa mimi niende. Sasa akaondoka bila kudaisha pesa zake. Lakini wanaingia nyumbani wakiwa wamekasirika sana. Upande wa pili katoto kalikuwa kanafanya sasa usafi hapa, lakini kakaanguka ghafla. Baba kaona kameanguka. Tunakumbuka kwamba kwa katoto kakianguka, kakisimama kanaja na ujumbe. Baba anasema vipi mtoto wangu? Kuna shida yote? Hapana dadi, lakini Amanda ni kama tu ako karibu kukuibia pesa zako zote, na akikuibia hizo pesa zikaenda, wewe utakuwa maskini. Hizo pesa taziiba sasa, alafu aende Amerikani. Wewe kuwa makini, alafu ujichunge mwenyewe, maana mtoto wako sio mzuri sana. Baba alikuwa amekaa hapa sebuleni. Amanda akafika, baba habari, anamuongelesha tu vizuri kama mwanae. Baba, kuna kitu nataka nikwambie. Niambie mwanangu, nataka tu niambie, unataka kurudi shule? Akamwangalia mara moja na akampiga uchawi. Baba sasa kaanza kuona kizunguzungu, haelewi ni wapi alipo. Baba anaanza kukubali tu. Mtoto anasema baba kakubali. Baba, nataka pesa zako zote.
Uzitoe kwenye akaunti yako, kwenye akaunti zote zako, alafu uniwekee kwenye simu langu, maana kuna kitu nataka nifanye. Baba akasema, mimi ni nani sasa nikukatalie mwanangu? Enda ukalete simu alafu nikutumie hizo pesa. Mara ghafla katoto kakatokea, kakamwambia baba, kanamupiga uchawi. Baba, nimekuambia kuwa makini, unaibiwa utakuwa masikini ombaomba. Katoto kakaondoka. Baba ndio kujua kuwa sasa anaibiwa. Sakachangamuka pale, Amanda kaileta simu akasema, baba, kama tulivyokubaliana nataka tu niwekee hizo pesa. Amanda, we chizi ama nini? Baba, si umesema utanitumia hizo pesa? Baba kaamuka vizuri akasema, Amanda, unataka kunitapeli mimi baba yako? Amanda, uko na akili timamu kweli? Ulikuwa unataka kuniibia pesa. Nimekuambia mimi niko na miaka mingi kuzidi wewe, huwezi nifanyia chochote. Ikabidi baba akasimama, lakini Amanda alianza tu kufikiria, akajua kwamba kwa kale katoto ndiko akamwambia babake kuwa sasa anaibiwa. Hapo hilo likamuumiza sana Amanda, anakafukia kale katoto, lakini ni kama tu anahisi aweke ukaribu na haka katoto alafu aone vile atakatimua pale nyumbani. Anakaongelesha vizuri akasema, kwa kweli mimi nimebadilika, nilikuwa naona tu kile nilikuwa nataka kufanya hakitakuwa kizuri sana. Katoto kakasema, si ndio nilikuwa nakwambia si vizuri, usimwibie baba yako. Akasema, kwa kweli ni kama tu shetani alikuwa amenipitia, lakini sitamuibia baba yangu. Hey, wanamaliza sasa kuongea hapo, wakaenda wakala pamoja. Upendo ni kama yote kabisa. Katoto kamekubali kuwa sasa Amanda amebadilika kuwa mtu mzuri. Vipi, unaonaje? Andika kwenye comments. Amebadilika kuwa mtu mzuri. Hapo sasa Amanda kaenda tu akanunua gauni, akalipa aka katoto. Katoto kakalipima kakalipima, lakini kuna jumbe ikasema, we usivae hilo gauni. Ukivaa hilo gauni kuna kitu kibaya kitatokea. Katoto kakalifunika kwenye karatasi kakasema, sielewi. Alafu upande wa pili Amanda anamuuliza sasa, vipi lile gauni umenipatia ukaniambia tu akivaa mara moja tu ataanguka chini alafu aukate moto, mbona hajawa chochote? Hajafa? Hapana, hajafa. Ni kama hajafa lile gauni. Enda tu ucheke alafu angalie vizuri mchungulie uone kama amevaa gauni. Amanda sasa akarudi, vipi sasa umevaa lile gauni? Akasema, Amanda, nilishakwambia kuwa wewe sasa uko na uwezo mdogo sana. Unataka kumwibia baba yako kila kitu tu mumalize. Mara ghafla baba kasikia, Amanda, wewe ulikuwa unataka kuniibia. Amanda, wewe sasa ukashikwa na nini? Kipi kimeingilia mtoto wangu? Mbona ulikuwa mzima sasa? Lakini ni kama tu ni yule rafiki yako. Ni kama tu amekubadilisha. Akasema, hapana dadi, mimi si ulikuwa nataka kukuibia, alikuwa anadanganya. Amanda kampiga kimbola, lakini katoto na kaka kalikuwa na nguvu sana, kakamrudishia Amanda, kakasema, Amanda, nilishakwambia kwa wewe ni mtoto sasa, hakuna nguvu za kunishinda. Kanamupiga kimbola, Amanda naanguka chini. Baba ndio mara kwanza kuona sasa mwanae ako na nguvu zaidi kama hizi, nguvu za kichawi. Amanda sasa akasimama akasema, haya, unanitaka? Unanitaka? Unanitaka mimi? He. Baba akasema, Amanda, kwa kweli wewe ni mchawi. Shoga yake akawa amefika pale akasema, vipi, kipi kimetokea? Mimi nimesikia ujumbe kiniambia kwa sasa Amanda kuna kitu kibaya anafanyiwa hapa sasa. Rafiki yake akawa anataka tu kupambana pale, akakapiga katoto kichawi, katoto kakakinga pale, alafu shoga ya Amanda kaanguka chini. Mtoto akasema, sasa dadi, umeona wanao sasa walikuwa ni wachawi sana. Vipi sasa wanao walikuwa ni wachawi? Wacha nikuonyeshe kitu. Anamupiga vimbola, anamupiga vimbola hadi ule uchawi yote yote kabisa ikatoka, alafu akaanguka chini. Akamwangalia akasema, dadi, ni kama tu wamekuwa watu wazima, lakini roho zao zilikuwa zimetekwa sana, zilikuwa zimeenda huko kabulini, lakini Amanda atakuwa Amanda yule ulikuwa unajua. Inabidi tu niingie chumbani alafu nichukue vilivyo vyangu alafu niondoke. Baba akamkumbatia mtoto wake Amanda, maana Amanda amerudi kwa hali yake ya kawaida. Katoto kanaingia chumbani kakamwambia kaka yake, alafu tuondoke hapa, naona tu kazi ni kama tumeimaliza. Hii movie umeionaje? Nilikuwa nataka nikuulize, unaangalia kutoka wapi? Andika kwenye comment. Chao chao.